Hello ladies and gentlemen, Voice of Siraj on mic na picha nakupa Tony Graphics. Niko na story ambayo imegonga vichwa vya habari katika baadhi ya mitandao mingi ya kijamii, hususa ni ile mitandao yetu ya gossip. Nikizungumzia gossip nazungumzia mitandao ya udaku. Sasa kuna huu mchongo ama hii issue ya mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Dylan. Sasa kitu ambacho kimetokea hapa na kilichofanya hii story make headlines ni kuhusiana na Hamisa Mobetto ambaye ni mama wa mtoto huyo kumbadilisha mtoto wake jina kutoka jina la Dylan Nasib mpaka Dylan Mobetto katika peji yake ya Instagram. Kitu ambacho kimekuja kuibua maswali kwa watu wengi zaidi. Kama utakuwa unafahamu kwamba hiyo akaunti ya Dylan Mobetto ama mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz inamilikiwa ama iko inakontroliwa ama imekuwa managed by mama, yani kwa maana ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika akaunti ya mtoto kwa maana Dylan ambacho ama ambaye anafanya hayo yote ni Hamisa Mobetto. Sasa maswali yamekuwa ni makubwa sana. Kwa nini Hamisa Mobetto aamue kumbadilisha mtoto wake kutoka Dylan Nasib kwa maana Nasibu kama baba mpaka Dylan Mobetto? Ni vitu gani ambavyo vimetokea hapo? Na utakumbuka kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ni watu ambao washawahi kuingia katika kasheshe nzito sana ya namna ambavyo anahitaji kumlea huyu mtoto, namna matumizi. Utakumbuka muda mrefu, miaka mingi kidogo imepita hapa, issue ambayo ilifikia hatua mpaka wakawa wanapelekana mahakamani hivi, lakini baadaye mambo nafikiri yakawa sawa, kila mtu akaanza kulea mtoto, au sio? Sasa nadhani Diamond Platnumz alitoa fedha kwa ajili ya matumizi na vitu kama hivyo, but katika time hii ambayo ya hivi karibuni tumemshuhudia Hamisa Mobetto akiingia katika penzi jipya na mwanamume mwingine kutoka huko nchi za watu, mwanamume ambaye amekuja kufanya makubwa sana kwa Hamisa Mobetto. Tumeona, tumeshuhudia zawadi nyingi, marenji na mambo mengi kadhaa wa kadha ambayo yamefanyika wakiwa pamoja na vitu kama hivyo, kuvishana mapete nini. Sasa hiki kitendo cha yeye kubadilisha jina la mtoto kimeibua maswali. Vipi, yani baba hamtaki mtoto ama mtoto sio wa Diamond Platnumz ama Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ugomvi wao ndio imekuwa chanzo cha yeye kuamua kubadilisha jina? Bado ni maswali ambayo kiukweli hayajapatiwa majibu yake, lakini kinachoonekana hapa na watu ambacho wanakizungumzia zaidi, inawezekana kwamba Diamond Platnumz hahusiki kabisa na mtoto huyu, pengine hatoi fedha, hamhudumii mtoto. Na hii unajua inatokana na kuna story ambazo zishawahi kuwepo kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto sio wa Diamond Platnumz, unaona? Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ni sababu pia mojawapo, lakini kuna watu wengine wanasema sasa hivi Diamond Platnumz ni kama amezama katika mapenzi ya Zuchu na mtoto wa Kizanzibari amemkamata sawa sawa Diamond Platnumz, kiasi kwamba hata Diamond Platnumz sasa hivi hakumbuki nini ambacho kimetokea huko nyuma. Lakini hiyo bado sio kesi sana. Kwa sababu gani? Diamond Platnumz hana mtoto mmoja kama unavyojua na Hamisa Mobetto, ana watoto wengine pamoja na Zari the Boss, lakini pia tumeshuhudia movement zikiwa nyingi sana za Diamond Platnumz pamoja na mtoto ama watoto wa Zari. Kwa hiyo tunaona connection kubwa kati yao, bondi ipo kubwa kabisa, watoto wanapata gift, lakini hii hatuioni mara kwa mara ikitokea kwa Dylan. Kwa hiyo imekuwa ni mara moja moja sana. Sasa sababu ambazo zipo nyuma pazia bado hazijawekwa wazi, ni kwa nini Hamisa Mobetto ameamua kubadilisha jina la mtoto mpaka kulipeleka kwa umama umama, kitu ambacho katika tamaduni zetu sisi za Kiafrika sio rahisi sana hivyo. Inawezekana mama akahamia kwa mume wake kwa mume wake kwa maana ya jina, lakini sio mtoto kuhamia kwa mama. Ni kitu ambacho kikitokea kwa hivyo lazima kiache maswali mengi sana, sio? Sasa kuna comments za watu ambao pengine nao walikuwa wanajaribu kutoa opinion zao kuhusiana na hiki. Kuna mwingine anasema inauma, haki ya Mungu atamlipia na mtoto atakuwa kwa uwezo wa baba. Pengine huyu ameamua kukaa katika upande wa Hamisa kwamba inawezekana Diamond Platnumz hamhudumii chochote, na yeye anasema hii inauma kwa kweli, lakini Mungu atamlipia Hamisa Mobetto na mtoto atakuwa kwa uwezo wa baba, au sie, kwa maana ya baba Mungu, sio kama unaelewa. Sasa mwingine anasema kwa hapo hongera sana Hamisa, tena ungepata anko wa maana ungempa mtoto huyo kweupe, akaweka emoji za fire. Mwingine anasema pesa anayo dada kwa sasa, hatishwi na lolote, hatishwi na lolote, kwamba fedha sasa hivi Hamisa alionayo ni kubwa, ni nyingi, ni ya kutosha kiasi kwamba hashindwi kumhudumia mtoto wake Dylan. Mwingine anasema hakuna kitu kinaumiza kama mtu umezaa naye alafu anajikuta yuko busy, ajali mtoto, nampongeza sana Hamisa mimi.
So hizi ni pongezi za kwa Hamisa. Mwingine anasema hanaga bahati Mobetto. Mwingine anasema mtoto akikulia umamani ni vizuri kubadilisha jina kwenda ujombani cause baba hajui majukumu yake. Halafu watoto kama hawa huwa wanabarikiwa, wanakuja kuwa matajiri kuliko hata hao anaowategemea. Umeona? So ni baadhi ya comments za watu ambao of course ni mashabiki wao wote wanawafuatilia watu wao. Mwingine anasema hata ningekuwa mimi ningefanya kama yeye, maana baba hajui thamani ya mtoto. So ukitizama zaidi ya asilimia 70 ya comments za audience ama watu ambao wanawafuatilia watu hawa, utagundua wengi wamekaa katika upande wa Hamisa Mobetto, pengine kutokana na namna ambavyo Hamisa amekuwa akijiweka, ama pengine Diamond Platnumz namna ambavyo amekuwa akijishow off mbele za watu juu ya mahusiano yake mapya, na pengine kwa kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Unajua kwamba msanii Diamond Platnumz anafuatiliwa zaidi, kwa hiyo kila ambacho anakigusa watu wanamtolea macho. So hawajawahi kumuona pengine akiwa na movement nyingi kwa huyo mtoto. That's why unaona upande wa Diamond Platnumz kama umeingia bondeni hivi, si ndivyo? Sasa hebu wewe nipe mtizamo wako kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto ameweza kutuaddress kupitia peji hii ya mtoto wake Dylan Mobetto kwa sasa. Voice of Siraji ndio sauti unaisikia. Hii ni Bongo Digital TV.